Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Guys, I'm the Ivano TV.
Hello guys, I'm TNC Kenya, karibuni sana.
So guys, mumekuwa mkiona hizo nini video zenye zimekuwa zikisambaa, mumeona Citizen, KTN na ina trend pale Twitter, na tunataka kuwapeleka moja kwa moja. Mnajua kwamba Evangelist Ezekiel ameweza kunyang'anywa license yake, na sio yeye peke yake. Churches tano ndio zimenyang'anywa license, tukianzia na nini yake ambayo ni New Life Prayer Center and Church. Registration number ilikuwa 38277. Alafu kuna Good News International Ministry, alafu kuna Helicopter of Christ Church, na kuna Theophilus Church, kuna Kings Outreach Church, na ya mwisho ni Royal Park Home Owners Estate Association Lang'ata. Na hizo license zao ziliweza kuchukuliwa, ziliweza kukansoliwa date 19th May 2023, na saa hii tuko August. So guys, we are here to talk about, mostly tutakuwa tuna base sana sana New Life ya Pastor Ezekiel. So that is why we are here. You guys share your opinion at the comment section. Yeah.
Yes. Oh, what do you think about this issue, Lucy Daniel?
Okay, mi chenye nafikiria ni Pastor Ezekiel anafaa aendeleze tu kanisa yake. Mi am on his side cause unajua huyu ni mtumishi wa Mungu na watu the followers au watu wenye wote wamemfollow wanajua uzuri wake. Hakuna venye au watu wote wanaweza kuwa wanafollow mtu na wanajua ako na kasoro, wanajua anawa misread. So me for me, kama government inaweza nisikiza, mi naweza waomba waache aendeleze kanisa, cause most of the time like mi niko na watu wengi wanakujanga wananiambia enda kwa Pastor Ezekiel, maybe wameona nimepost mtu ako na shida, wananiambia enda kwa Pastor Ezekiel, huwa anaponya. And that means ni kitu watu wameona kuwa Pastor Ezekiel huwa anaponya watu. And Pastor Ezekiel si mtu ako na followers mmoja, ni mtu mwenye ako na thousands and thousands of followers, watu wenye huwa wanamuita baba, watu wenye wako wanamtegemea, like he's there to pray for them. So for me, unajua kanisa kusema tu wameban the license, that means watu hawatakubalishwa kwenda kwa kanisa. Kanisa it's just watu wanaenda pale wanaomba na hiyo inaishia hapo. Maybe kama wanaweza maybe sema mambo zingine like watu kutoa sadaka na nini, it's good to educate people. We educate people on the other side, but not to ban the license of these people to do the services. Yeah.
Okay, thank you so much, Lucy. Now, guys, as you have heard, the government imeweza ku revoke hizo ma license hizo kanisa kwa sababu ya vile ambavyo hizi kanisa zina generate pesa. Hizo pesa wana generate ni mingi sana, na ni kama wanatumia wafuasi vibaya, unaona. Alafu sasa kwanza target sana sana ni Pastor Ezekiel kwa sababu Pastor Ezekiel wanasemanga yeye ni kama prophet pia on the other hand. Na last time wakati wa campaign aliweza kuongea maneno mengi kuhusu hii government yenye itakuja na vitu zimeturn out kuwa ukweli. Aliambia watu mtalia na watu wanalia. So you know those videos watu wameshare sana, na mtu yoyote mwenye kwa serikali anaposikiliza hizo ma videos zinachoma, zinachoma kama sumu, zinachoma sana. Like hata kama ni wewe, watu wanasikia uchungu sana. Juu huyu Pastor Ezekiel ukisikiza. Alafu pia mimi mwenyewe nimeweza kukua na watu one on one wameniambia Pastor Ezekiel huko Kilifi, yeye ni kama serikali ya Kilifi.
Inasemekana amechimbia watu boreholes. Watu maskini wanalishwa na Pastor Ezekiel. Kwa kanisa watu wakienda church ni wengi, lakini kila mtu akienda church anakula. Hiyo kanisa watu wakishamaliza service, kuna chakula watu wanakula. Pastor Ezekiel ako na nyumba kubwa sana ambayo ni palace, inakaa kama heaven on earth, imeshinda hata State House. Unaona, huyu Pastor Ezekiel inasemekana ako na mashule international, university sijui ni nini international school yenye ambayo nasikia ya kwamba pia maskini pia ama mtu yoyote hata anaweza lipia, lakini maskini kujoin ni bure, of which sijawahi sikia bali popote ati maskini anajoin bure. Hiyo ndio kitu mimi naweza taka kujua, juu kama ni bure, but then Pastor Ezekiel ako right. Juu mimi sijaiona pastor mwenye ambaye anapeana vitu zake bure, sijaiona pastor akiwa wengi wana generating kama ni 10 million wanatumianga 1 million kupea watu ya kuwafunga watu macho. Sijaiona tu pastor tu mwenye anasimama tu na Wakenya, akasimama tu na Wakenya kama vile naonanga kama wakati wa njaa Turkana, mmeona juzi watu wamekufa na njaa, wamekufa na njaa. Hamkuona hata mtu yote akienda kuriski hata wao maskini. Na Kenya kuna millionaires wako na paka na private jets na wasaidiangi, na bado pesa watu wanazidi kutoa tithe, wanazidi kutoa pledge, watu wanazidi kupledge 10% wanazua 10, fungu la 10 watu wanatoa, pesa zinatolewa, unaona, na hizo pesa zinawekwa tu kwa akaunti zao. So guys, government imeamua kudeal na hizo kanisa kubwa kubwa kwa sababu imechoka na imechoka. Na kwa upande wetu sisi kama Wakenya tukisikiza mahubiri ya Pastor Ezekiel inakuanga tu sawa. Ukisikiza iuanga inakujenga, lakini sasa unajua wanasemanga behind those preach nini those words zenye wanatumianga, kuna vile ananyonyanga watu chini ya maji, unaona. Sasa hivyo ndio government inasema, na ndio kwa maana imeamua kufunga, na Pastor Ezekiel ameamua tena kutafuta license ingine, of which sijui kama atapewa, but akipewa well and good. Sijui kama unanipata vizuri Ivano.
So guys, sijui kama mnanipata vizuri. Mimi sina kitu ya kusema, lakini naweza sema ya kwamba hakika mimi sijui kama Pastor Ezekiel ako na makosa, it's okay. Kama serikali iko na makosa, it's okay. Huo uamuzi serikali ilifanya, mimi sijui kwa nini, kwa sababu maybe walikuwa wamefanya enough research na investigation. Juu ukikumbuka Pastor Ezekiel alikuwa ameshikwa kwanza, wakamuhangaisha wakamuhangaisha mpaka akatolewa hapo na bond, akalipa bond. Wakakuja tena wakaanza kunini, wakaanza kusema sijui ni money laundering, yani money laundering, yani pesa ya wash wash, yani wakasema Pastor Ezekiel anafanya wash wash. Ikakuja sema wakakuja tena wakaanza kunini, kuna time yenye walikuwa wameblock accounts zake zote za cooperative, kila kitu, na yeye akajieleza akasema hizo pesa ni watumishi, ni washirika huwa wanatuma hizo pesa, yani fungu la kumi, sijui thanksgiving, sijui whatever. So mimi chenye naweza sema, sitasema ati Pastor Ezekiel hana makosa ama serikali haina makosa. Mimi si enyewe, kila mtu ako na freedom of speech, lakini mimi sijui, I don't know what is happening in our country. Na kuna voice imetembea sana Pastor Ezekiel akisema mtachagua Ruto lakini mtalia, eh? I think vile tu Jackson amesema, I think that is the reason. Anyway, mimi sijui, sitaki kuongea sana. Unajua, hey, nyinyi msicheze na serikali. So you guys, you have to tell us what you think about it at the comment section. Let's have some conversation at the comment section. Why do you think wamerevoke license yake? Why do you think wamewanyang'anya license? As in, you guys, you have to, hatutaki kuongelelea hii kitu pekee yetu hapa kwa comment section, si ndio? Na kama kuna mahali tunakosea guys, tunaomba tu yani mtusamehe. And again guys, thank you so much for your support. We don't take it for granted. Actually, you have supported us Hatujui tuwape nini. Yeah, that is maoni yangu, my own opinion, kwa sababu mimi hii sitaki kuongea sana, sitaki kabisa, sitaki kitu yenye ina involve serikali, our government. Wao wanajua tu chenye wanafanya, kwa sababu wao ndio wamefanya research, wao ndio wamefanya investigation. Ama nyinyi mnaona aje, wadau?
Yeah, sure. But kila mtu ako na right to talk kitu yenye anafikiria. 'Cause kitu ya kwanza, unajua hawa wafuasi hakuna mtu huwa anaforciwa like kutoa pesa. Like Ivano, saizi nikikwambia unipatie, unipe, nikikwambia please give me 1000, that will come from your mind, yes or no, utanipe. Hata nikikuomba nikwambia please give me, that is from your mind, unipe ama ukose kunipe. Na ukinipe na usikie utanipatia ingine na unipatie ingine, hakuna vyenye mtu atakuja kusema like umepewa sana. Why? Because wewe ndio unataka kunipe, so wafuasi ndio wanataka kupatia pastor. Hakuna like vyenye tumesikia watu wanaendaga kufanya kibarua. Huu pastor amepatia watu kazi, anawaambia maybe endeni mkachunge mbuzi, mkachunge kondoo, alafu sasa hizo pesa yeye pastor anachukua. Hapana. So for me, although sijui sana because I don't know everything in details, but for me chenye naweza sema ni Pastor Ezekiel aachwe tu, wampatie tu license aendelee na kazi yake, aendelee tu kuhubiria watu. Watu wa kutoa watoe, wenye wanasikia hawatatoa cause washaona ile mambo ina happen na venye pia wamekuwa, yani watu wameambiwa sana hii kitu inafungwa kwa nini, cause hao watu wanatajirika sana na pesa yenu, wanapata sana pesa yenu. So mtu akitaka kutoa, it's well and good, akisikia hatatoa, well and good. Yeah, so Jackson,
Yes guys, umeweza kusikia ni hayo tu, si wacha tusikie maoni yenyu na wacha tu tumalizie hapo. Tutasikia vile mtatoa comment pale, yeah, na tutaweza kureply guys. Yeah, tuweke Pastor Ezekiel kwa maombi. Yeah, until next time, God bless you. Thank you so much.
bye bye.